Anafanya hivyo jana tena Nouakchott Mauritania dhidi ya Al Hilal. Stephane Aziz Ki mwamba wa Garugu.
Ni mchezaji wa kawaida sana na mechi ya jana wa kawaida sana na mechi ya jana ilikuwa haina jipya Rashidi.
Mchezaji
Kwa Zaburi tena mstari wa 6 mpaka 7 ukazingatiwa, watu kafunga zao kitabu. Sorry. Jamaa akashusha miwani kidogo hivi, kaangalia hivi, kaangalia hivi. Ah, temzige wewe. Usinichezee. Kwa mimi game ya jana nilikuwa najua anashinda. Watoto walinipigia simu jana, nikamwambia Yanga mbona anashinda leo? Sababu ni game ya mipango hiyo.
Bana Dokta, Yanga anakwenda robo anabaki.
Anabaki aende. Aende akaibishe nchi.
Nouakchott Mauritania ambako Young Africans wao walikuwa wageni wa Al Hilal Omdurman, inaonolewa na kocha mzoefu barani Afrika, namzungumzia Florent Ibenge. Yanga wakawa wamefanikiwa kupata ushindi wao wa kwanza toka walipoanza kukutana na Al Hilal. Nikukumbushe, mara ya kwanza Yanga walivyokutana na Al Hilal ilikuwa ni kwenye kombe la shirikisho barani Afrika ambako walicheza kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Ilikuwa ni hatua za mtoano kuwania michuano ya klabu bingwa na wakafungwa goli 2-1 kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, magoli 2-1, goli la Fiston Mayele, lakini Al Hilal wakafanikiwa kupata magoli mawili. Yanga wakasafiri kuelekea Sudan wakatoa sare ya goli 1-1. Mchezo wao mwingine wa pili wa tatu ulikuja kuchezwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwenye ligi ya mabingwa msimu huu ambapo Yanga walipoteza kwa magoli 2-0. Mchezo wa nne ni huu ambao umechezwa kwenye mji wa Nouakchott Mauritania ambako Yanga sasa wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli la mapema la mchezaji wao wa kimataifa kutoka Burkina Faso Ki Stephane Aziz anawapeleka moja kwa moja Yanga, na dakika 90 za maamuzi wananchi wanafanikiwa kuvuna alama tatu na wanaweka hai sasa matumaini yao ya kufuzu hatua ya robo finali. Wanamsubiri MC Alger waje kumalizana naye kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Wawakilishi wengine kwenye ardhi hii ya Tanzania kwenye kombe la shirikisho, namzungumzia mnyama mkali Simba Sports Club, wao pia walikuwa na mchezo ugenini kwenye mji wa Luanda, nazungumzia Angola, ambako walicheza dhidi ya FC Bravos. Makosa ya kiuchezaji, makosa ya kiulinzi ya Simba yakapelekea Bravos kwenda half time wakiwa mbele kwa goli 1-0, lakini mnyama hakuishia ama kukata tamaa, wakarejea mchezoni dakika 90, mnyama kama ameokota alama moja na kufikisha pointi 10 ya wanafuzu moja kwa moja. Sasa uchambuzi umekuwa ni mwingi wakati wa kuziangazia timu zetu hizi, Simba wakiwa wamekwisha kata tiketi ya kufuzu moja kwa moja michuano kwa maana kwamba kwenda robo finali. Young Africans wana mchezo wao tarehe 18 dhidi ya MC Alger kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Nini watakifanya? Lakini kiwango cha Simba msimu huu, performance na namna ambavyo Simba inavyocheza. Mimi niko na Dr. Mohamed Hamis, ni shabiki nguli na shabiki kindakindaki kweli, lakini pia ni mwanachama wa klabu ya Simba Sports Club. Dr. Mohamed Hamis nazungumza naye hapa. Naitwa Rashid Kasim, karibu ufuatilie mazungumzo yetu sasa ujionee, lakini ni kukumbushe usubscribe channel bora ya Kajenjere ili upate ama uwe wa kwanza kupata exclusive interviews kama hizi. Niko na Dr. Mohamed Hamis, karibu ufuatilie mazungumzo yetu. Bana Dr., habari za wakati huu, lakini muda mrefu sana hatujaonana, labda ungepata nafasi ya kuzungumza na mashabiki wako. Wengi wamekuwa wakikuulizia Dokta uonekane, lakini zipo taarifa ambazo zilikuwa naeleza ulikuwa nje ya nchi, lakini leo tumefanikiwa kukutana.
Ni kweli nilikuwa sionekani kwa sababu nilikuwa nimesafiri, nilikuwa likizo ya mwisho wa mwaka. Unajua kuna kitu nakiita self determination, self analysis, unaelewa? Yaani kujifanyia tathmini wewe mwenyewe. Mwaka ukishaisha lazima upate nafasi, muda wa kukaa kujitathmini, umefanya nini, umefanya uwekezaji gani, je, uwekezaji unaofanya umekulipa au haujakulipa, mwenendo wa maisha ambao unao upo katika njia sahihi au sio. Kwa hiyo nilihitaji nipate nafasi kukaa na familia yangu, niweze kukaa, kuzungumza, ni relax, nipate nafasi ya kurefresh mind ili niweze kugenerate akili mpya na nguvu mpya, ili mwaka 2025 unapoanza basi nianze na kasi, nguvu mpya na maarifa mengine mapya. Kwa hiyo nashukuru Mungu nimerejea, nipo salama, kazi iendelee.
Sawa, hilo moja na ni jambo la kushukuru Mungu baada ya kuonana. Bana, Ukiachana hayo michezo ya kimataifa na wawakilishi pekee kwenye michuano hiyo kwa Tanzania walikuwa ni Simba pamoja na Yanga. Mimi nataka tuanze na Yanga ambao walikuwa kwenye mji wa Nouakchott, Mauritania. Ibana, Yanga anapata ushindi ugenini. Florent Ibenge anakuna kichwa, anahesabu wachezaji wa Yanga kwamba labda wamezidi au vipi. Moto ule.
Moto upi babu? Kuna mechi?
Sisi gusa achia twende kwao.
Hamna mechi pale. Si mechi ya mipango ile.
Mechi ya mipango?
Kwani hujui? Mimi mzee za Cuba nizipata mapema, niko safarini.
Hapa ndipo ambapo mashabiki wa Yanga wanaanza kukushangaa. Mechi ya mipango unaona kabisa Ibenge kavurugwa, anawarudia rudia kwa sababu wachezaji wa Yanga kama wamezidi.
Ile mechi ya mipango kaka, ni mechi ya
mipango vipi dokta? Hebu elezea sasa tukuone.
Mechi ya mipango, yani mechi ambayo ilikuwa lazima Yanga ashinde.
Kwa uwezo.
Sio kwa uwezo, kwa kuzungumza. Watu wamekaa mezani, wamezungumza, wametengeneza business as usual. Zaburi 5-6 kapitika. Watu wakachukua ada za kwenda kulipa watoto, wakachukua hela kwenda kulipia ada za watoto Januari. Si unajua Januari ngumu.
Yani lile goli la Aziz Ki unataka kuniambia ni la mazungumzo lile?
Hata lisingetokea lile lingetokea lingine.
Kwamba lisingetokea goli la Aziz Ki lingekuwa lingine.
Lingekuwa lingine.
Si unaona lakini namna Al Hilal ambavyo walikuwa wameibana mechi na Yanga kama wasingekuwa makini walikuwa wanapoteza mchezo.
Hivi wewe Al Hilal Omdurman hii ya moto itake alama 3 icheze vile jana. Ibenge afanye sababu 6 sababu 5.
Lakini sikaje kuzifanya kipindi cha mwisho.
Hivyo watake mechi kweli wacheze vile? Ngumu sana. Kwa hiyo niseme tu mimi nilijua na kamera zangu za mimi mzee za Cuba Dr. Mohamed Hamisi. Ukimfuata Instagram Dr. Mohamed Hamisi, ni follow pale page yangu iko active now. Na mitandao yangu ya kijamii yote saizi iko active now kuanzia sasa na I'm back. Na niseme kwamba tu kamera zangu zilinasa hivyo vikao vya usilini baina ya watu wale, rais yule na kocha huyo wa Kikongo, kulainisha mafuta. Zaburi 5 mstari wa 6 ukapitika mezani zikakaa 3.5.
Mbona kama unatoa kodi? Yaani hiyo kodi mtu anaweza asikuelewe.
350 zikakaa mezani, yule jamaa na miwani yake.
Kwa hiyo ngoja, kwa dokta ngoja kwanza. Unataka kuniambia Ibenge ule muda wakati anaonekana kabisa amepagawa, haelewi kwamba ile ilikuwa boshen.
Danganya toto ile.
Kwamba Ibenge alikuwa anatuzuga.
Danganya toto. Ile kujifa. Kaka.
Lakini kwa anaonekana kabisa paka anakuna kipara kile. Miwani ile kabisa imeshuka.
Sasa ndugu yangu, wewe unamuona sisi ile mechi yetu ya Kinonga na Simba na Yanga, unaikumbuka mechi?
Ya 5-1.
Unaikumbuka? Kinonga alichokifanya pale chini ulikiona kile dakika 9 tu ya mchezo. Alifanyaje pale?
Aliumia?
Ha? Kaka, mimi ndo mzee wa Kiba Dr. Mohamed Hamisi. Hii password nakupa. Mzee wa miwani na rais yule walikaa mezani vikao vitatu mpaka 6. Mwisho wa siku ikakubalika 3.5, 350 yuko mezani. Kwa Zaburi 5 mstari wa 6 mpaka 7 ukazingatiwa, watu kafunga zao kitabu. Sorry. Jamaa akashusha miwani kidogo hivi, kaangalia hivi, kaangalia hivi. Temzige wewe. Usinichezee. Kwa mimi game ya jana nilikuwa najua anashinda. Watoto walinipigia simu jana, nikamwambia Yanga mbona anashinda leo? Sababu ni game ya mipango hiyo. Sababu yule jamaa asha qualify. Ana alama 10. Hata mfanyaje lazima afuzu. Kwa hata akipoteza mechi mbili zote mbili mfululizo, alikuwa anafuzu Ibenge. Hata mechi ya mwisho akipoteza.
Dokta, unajua ili ni jambo ambalo binafsi bado sijalielewa. Ina maana wananchi ama Yanga pamoja na kutambua kama ule mchezo ndio umeshikilia hatima yao, kweli mazungumzo yamefanyika kwa kiwango kile?
Sasa mimi sina kwambia.
Lakini si kiwango umekiona?
Kuna kiwango gani cha? Jana si mazoezi tu yale.
Performance ya
Performance ipi mwanangu? Mbona Rashidi unapenda kukuza vitu ndugu yangu? Nishakukataza kukuza vitu vidogo kwa vikubwa, nishakukataza ndugu yangu. Kiwango cha kawaida. Kile hata timu ya kawaida inacheza tu. Timu gani, kiwango gani pale unaona kama kuna mtu ametoka jasho pale? Ipi? Yanga kacheza vizuri mechi ya Mazembe, ushinda hata ile mechi. Ukiangalia mechi ya Mazembe alivyocheza Yanga, kacheza vizuri ushinda mechi ya jana.
Hamna mechi pale brother, mechi za mipango. Watu wameshakutana, wakubwa wamezungumza, wamekubaliana. Sio nzuri?
Sawa,
Kama ambavyo unaona, nikuulize swali. National Ahli kamfunga CR Belouizdad bao 6-1 nyumbani kwake. Kakaa kaangalia, mimi nimeshafuzu. Hili kundi na Waswahili wengi. Kama Waswahili wengi ninao, nafanyaje? Unaona? Nafanyaje? Akasema okay. Mechi ya mwisho anakuja kucheza kwangu na Mwarabu mwenzangu, nimfanyaje? Nimwachie. Kagoli yaka akashinda. Sio naondoka naye yule. Ile group wataqualify watu wawili. Nzuri.
Sawa, sasa ukisema hivyo maana yake ni kwamba Yanga wanamsubiri Benjamin Mkapa, MC Alger atakuja.
Eh?
Yanga wanakuja kumfungia booster hapa MC Alger. Unakumbuka kilichomkuta Belouizdad?
Yaani Ibenge, mimi nazungumzia Ibenge na Yanga, sizungumzii Yanga na MC Alger. Ibenge na Yanga Al Hilal Omdurman imeshafuzu, ina pointi 10.
Kaka, kweli unaweza kukaa vikao na Waarabu? Waarabu.
Hawa Wasudani na Waarabu gani? Wasudani weusi kama wewe, hata wewe mweupe kwa Wasudani.
Lakini si Waarabu wale?
Weusi wale, wewe mweupe chini kwa Wasudani wale. Ushaona walivyo weusi? Kaka mbali. Unaona vizuri? Alafu kuna Mswahili mwenzie pale Ibenge siko pale, si Mkongo yule. Si unajua Wakongo? Na Yanga na Wakongo hujui. Kama hujui Yanga na Wakongo ni damu damu, hujui hiyo?
Kwamba Yanga na Wakongomani ni familia.
Kaka, sasa hilo Sasa hilo unazungumzia, unahitaji D mbili kweli, Rashidi, D mbili za Profesa Ndalichako kwa miaka hiyo iliyofanikiwa? Haiwezekani.
Bwana, mimi nataka umzungumzie Stefan Aziz Ki, miongoni mwa wachezaji ambao naweza nikasema kwa kumbukumbu zangu kati ya wachezaji wa kigeni kwenye ardhi ya Tanzania ambao wamezitumikia hizi timu na kuleta matokeo chanya. Namkumbuka Clatous Chota Chama wa moto akiwa na mnyama Simba, magoli ya uamuzi ya kwake yeye mwenyewe dhidi ya FC Vita, AC Vita, na alifanya hivyo kwenye mechi zingine. Stefan Aziz Ki kwa haraka haraka tukumbukumbu nilionayo, alifunga ugenini Club Africain wanatoka kwenye mashindano, Yanga kaenda moja kwa moja mpaka fainali. Anafanya hivyo mara nyingine, anafanya hivyo jana tena Nouakchott Mauritania dhidi ya Al Hilal. Stefan Aziz Ki mwamba wa Garugu.
Ni mchezaji wa kawaida sana na mechi ya jana wa kawaida sana na mechi ya jana ilikuwa haina jipya Rashidi.
Mchezaji
Yaani mechi ya jana ilikuwa sio ya kuzungumzia. Mechi ambayo mimi nitaizungumzia Shidi na utakuja tuzungumzie hiyo mechi ni mechi ya mwisho Yanga na MC Alger.
Kwa nini?
Kwa sababu ile mechi hakuna vikao. Kila mmoja atashinda kwa njia zake. Yanga najua Yanga ataanza njia zake za nje ya uwanja, wataroga sana, watafanyaje, wataona waamuzi watafanyaje, si dressing room kule, makachekechekechea atafanyika. Hiyo mechi kila mmoja atashinda kwa njia zake. Hapatakuwa na negotiation wala table talking. Unanielewa? Hiyo mechi unaweza ukaja tukazungumza mpira, nikaanza kuchambulia tactical approach, football analysis tukaifanyia kuanzia hapo. Unanielewa? Lakini mechi ya jana siwezi kuzungumzia masuala ya tactics kwa sababu ni mechi ambayo tayari kamera zangu zinaniambia ni mechi ambayo tayari ilishapata ushindi kwa timu fulani kabla hata mechi kuchezwa. Unaelewa vizuri? Unaelewa vizuri? Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nakwambia. Kwa hiyo jana timu pekee ambayo tukaifanyia uchambuzi ni klabu ya Simba kwa mchezo ambao umecheza Gegeni pressing, mfumo ambao mwalimu Fadlu Davids ameintroduce kwenye klabu ya Simba nowadays. Na Simba unaona ule uhatari wa barani Afrika umerejea ndani ya klabu ya Simba.
Sawa dokta, kabla hujaenda kwa tunamalizia hapa kwanza. Mimi bado hujanijibu. Nimekutajia wachezaji wawili ambao wamevitumikia hivi vilabu vya Kariakoo kwa ubora sana. Clatous Chama kwenye ubora wake alifanya makubwa akiwa na mnyama Simba. Tunamuona Stefan Aziz Ki kwenye michuano ya kimataifa alifanya dhidi ya Club Africain, amefanya jana, yani kwa maana ya kwamba yeye ndiye anakuwa muamuzi wa mechi. Ki Stefan Aziz.
Nimekwambia ni mchezaji wa kawaida sana. Ni mchezaji wa daraja la kawaida sana. Na alichokifanya jana
Kuna kikosi kile cha mnyama apate nafasi.
Ana nafasi ya atamweka nani benchi sasa? Nani anakaa benchi pale?
Ki Aziz.
Ndio nakwambia nani anakaa benchi kwenye kikosi chetu?
Bwana, tumalize kabla ya kuangazia mnyama Simba. Jibu moja tu, Yanga anakwenda robo fainali ya Klabu Bingwa Afrika au anabaki? Jibu moja tu, hata umeamshwa usingizini bana dokta, Yanga anakwenda robo, anabaki?
Anabaki, aende. Aende akaibishe nchi.
Mchezo anamalizia nyumbani.
Sio tatizo, kwani hajafungwa nyumbani hapo Yanga? Katoa draw na Mamelodi, katoa draw na National Ahly, kafungwa na Al Hilal Omdurman, kafungwa na watu kibao hapo nyumbani kwa Mkapa. Kwa nafikiri itakuwa maajabu ya kufungwa kesho kutwa na tarehe 18 na hawa MC Alger.